Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video yake safi kabisa ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video ya Diamond Platnumz ambayo inamuonyesha akinukuu andiko kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa 6. Video hiyo imewafurahisha Wakristo wengi. Ikumbukwe siku ya jana kulikuwa na mtoko wa Pasaka pale Mlimani City na palihudhuriwa na wasanii wengi wa Injili, wa nyimbo za Injili akiwemo Rose Muhando, Christina Shusho na wengine kibao, lakini na watu mbalimbali mashuhuri walihudhuria pale. Lakini Diamond bana yeye aliamua kuwasomea andiko kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Mathayo Mtakatifu, na sisi tumesema hebu acha tunukuu kutoka kwenye kitabu hicho cha Mathayo Mtakatifu. Alisema hivi: hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa, yani sehemu ambapo alikuwa amelazwa Yesu Kristo. Hayupo. Kumbuke jana ilikuwa ni Pasaka, na Pasaka huwa wanaazimisha ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo jana alikuwa amefufuka. Wakristo wenyewe walikuwa wanasherehekea Pasaka ya kufufuka kwa Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wao. Lakini kwa Waislamu wao walikuwa wanaendelea na mfungo kama ilivyo ada. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutazame moja ya video hii hapa ambayo Diamond Platnumz inamuonyesha akiwa anasoma maandiko matakatifu.
Katika maandiko ya Biblia nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo imewafurahisha umati wa watu uliohudhuria hapo kwenye mtoko wa Pasaka uliofanyika pale Mlimani City. Watu wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi wakizungumzia issue hii. Na wewe nakusihi, hebu andika komenti yako. Je, Diamond amewafurahisha nini Wakristo mpaka wamepiga mashangwe, vigelegele, miluzi, mwenye kupiga makofi alipiga. Lakini kama huyu hapa alikuja akasema hivi, aliandika komenti yake akasema hivi: kwa Yesu kila goti litapigwa. Kwa Yesu Kristo kila goti litapigwa. Lakini huyu akasema eme. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaelekea kubatizwa huyu kijana sasa. Diamond Platnumz anaelekea kubatizwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wamefurahia, ngoja Waislamu waamke ndo atajua hajui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunashukuru japo mwishoni sio alipozaliwa, alipolazwa. Ulimi hauna mfupa jamani, aliteleza tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa Yesu kuna amani Diamond. Lakini huyu akaja akasema kwamba nipo kuangalia komenti za Waislamu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba please usije tu ukasema umeoteshwa ukaenda kuzimu kuonana na wasanii. Usije tu ukaoteshwa ukasema lakini unaambiwa kati ya watu ambao wanaijua Biblia ipasavyo ni Waislamu. Wanaijua Biblia ipasavyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dhambi ni nyingi, ni za kufosi kabisa. Dhambi zingine ni za kufosi kabisa, so alisema hivyo. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopakopa akasema amae ame Simba, ukiona mtu anachagua dini ujue hana hela huyo. Diamond Platnumz, ukiona mtu anachagua dini ujue hana pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Uislamu haukatazi kuijua Injili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja waje Watakatifu wa Michael wa komenti hapo uone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba njoo muone Simba jamani, kazi ameianza, suni tu atafungua kanisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namkubali hapo, yani nimefurahi kinoma noma. Lakini huyu akasema kwamba wao, hakika umeitendea haki Biblia. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu andika komenti yako hapo, lakini kama hujasubscribe chaneli yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.